Makambi mtaa wa Kizota 2024. Makambi mtaa wa Kizota 2024. Makambi mtaa wa Kizota 2024. Basi wageni karibuni na wenyeji endeleeni kutambua ni nini cha kufanya. Kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 30. Mwanzo sura ya 30. Mwanzo sura ya 30. Mwanzo sura ya 30. Ukiangalia sura ya 30, juu yake kuna fungu la 35, 34, 31 katika Mwanzo 29. Kama umeyaona sema amina. Kwa hiyo ukiangalia Mwanzo 29 kabla ya kufika Mwanzo 30, angalia fungu la 31. Neno la kwanza kwenye fungu la 31 linasemaje? Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba akazaa mwana, akampa nini? Jina lake Ruben, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu. Akamuita nini? Jina lake Simeon. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake nani? Mkutano? Yuda. Alafu akafanya nini? Akaacha kuzaa. Kambi hili tumekuwa tukisafiri na kanuni, kanuni zitakazokusaidia kwenda na familia ya Mungu aliyokukabidhi wewe katika familia unayosema ni yako, lakini itakayokusaidia kwenda na familia ya Mungu kwa maana ya kanisa lake. Tumeangalia kanuni ya kwanza, kuwa msikivu. Tengeneza jukwaa la kusikiliza na kusikilizwa katika familia yako. Tumeangalia kanuni nyingine ya kwamba hupaswi kuogopa. Pamoja na changamoto zote za kimaisha, alimradi Mungu yuko upande wako, huna haja ya kuwa na hofu, kwa sababu waoga hawataingia mbinguni. Tumeangalia kanuni nyingine ya kwamba lazima ubadilishe mtazamo wako. Usisafiri na mtazamo na falsafa na kanuni za kidunia. Usisafiri na mtazamo na falsafa za elimu ulizopata, lakini pata mtazamo wa Mungu utakaosaidia kufanya maamuzi katika kila jambo. Tumeangalia tena kanuni nyingine iliyokuwa inaelezea namna ya kupata mtazamo sahihi. Mchana wa leo tumeangalia kuwa na roho nyingine na kumwandama Bwana kwa moyo, sio nusu, Sio kwa Jumatatu tu, sio Jumanne tu, sio Jumatano tu, sio Alhamisi tu, lakini ni kumwandama Bwana kwa moyo wote. Na jioni hii ya leo ninaenda kushughulika na hoja ambayo ni nyepesi lakini sio rahisi, ya kwamba kabla hujashughulika na tabia ya mtu mwingine, kanuni nyingine, shughulika kwanza na tabia yako. Ukirekebisha tabia yako, kuna neema kutoka kwa Bwana itakayosaidia kurekebisha tabia ya mtu mwingine. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, ninaomba tafadhali sana nitumie tena kama kinywa chako. Uzoefu huu wa jioni hii ya leo ukawe ni uzoefu wa kila mtu ambaye utamsikizisha sauti yako. Mwisho, waite tena, si tu kuwa na hisia za mabadiliko, lakini wawe na maamuzi ya kubadilika kweli kweli. Ninakushukuru, wabariki wanapoketi katika jina la Yesu Kristo, amen. Waebrania walikuwa ni watu ambao walikuwa wanazingatia sana majina yalipokuwa yanatolewa. Waebrania walikuwa hawatoi tu majina kwa mtoto anapozaliwa. Kila mara Mwebrania alipokuwa anatoa jina, alikuwa na sababu zaidi ya 6, lakini mbili uzipokee kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza, jina lilipokuwa linatolewa ilikuwa ni kutokana na mazingira ambayo mtoto huyo anazaliwa. Ukisafiri ukaenda katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ile ya 2, ya 3 na ya 4, utasoma kwa wakati wako, utakutana na kisa cha familia ya kuhani Eli. Eli akiwa na watoto wake wenye majina ya Hofni na Phineas, wanajikuta wanaangukia mahali ambapo hasira za Bwana zinawaka juu yao, na Bwana anaamua kutuma mtu kuzungumza na familia ya Eli, na anawaambia ya kwamba mzee Eli, watoto wako hawafanyi vizuri sana, wana makosa tofauti tofauti katika hekalu la Mungu kama tulivyoona katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo Eli ana wajibu wa kufanya kama mzazi, lakini Samuel hatuonyeshi mahali popote ambapo Eli alichukua hatua dhidi ya watoto wake, isipokuwa tu kuambia watoto wangu, ninasikia maneno ya kwamba hamtendi vizuri katika hekalu la Bwana. Na maneno hayo yakaishia hapo, wakati alikuwa na wajibu wa ziada wa kufanya. Tutaangalia huko mbeleni katika siku nyingine. Na wakati huo anafanya hivyo, kunatokea baada ya mtu huyu wa Mungu ambaye hatajwi jina, kunatokea vita katika taifa la Israel. Kunapotokea vita katika taifa la Israel, sanduku la Bwana linachukuliwa, linapelekwa huko vitani, wakidhani ya kwamba uwepo wa sanduku hilo litakuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu, wakati Mungu alikuwa ameshaondoka kwao kwa sababu ya maasi waliokuwa nayo. Kama unanisikia sema amina. Na hivyo basi kutokea huko maangamivu yanafanyika kwenye taifa la Israel. Hofni anakufa, mtoto wa Eli. Phineas anakufa, mtoto wa Eli.
Na katikati ya vuguvugu hilo taarifa zinakuja kwa Eli. Eli anapopokea taarifa ya kwamba watoto wake wawili wamefariki, na anapewa taarifa nyongeza ya kwamba sio watoto wawili tu, sanduku la agano pia limechukuliwa. Eli na yeye anaanguka kwa mshtuko, kwa pressure. Anaanguka, anapoteza maisha. Anapopoteza maisha, ukienda kwenye sura ya 3 ya kitabu hicho, unakutana na mkamwana wake ambaye ni mke wa mmoja wa hawa vijana akiwa ni mjamzito. Anapopewa taarifa ya kile kinachomtokea baba mkwe, kinachotokea mme wake, kinachotokea shemeji yake, huyo dada anajifungua kulingana na ule uchungu, anamzaa mtoto, na anapomzaa mtoto anamuita jina, anasema huyu ataitwa Ikabod. Na anapotaja Ikabod, maana yake ni kwamba utukufu umeondoka Israel. Kwa hiyo jina hili linapewa mtoto kulingana na hali ya mazingira yaliyoko kwa wakati huo Israel. Kuhani amekufa, wasaidizi wa kuhani wamekufa, sanduku la Bwana limeondoka, mtoto anaitwa Ikabod. Maana yake utukufu umeondoka wapi? Israel. Kwa hiyo Mwibrania alipokuwa anamuita jina mtu, alikuwa anamaanisha kitu. Alikuwa anaelezea mazingira ya kuzaliwa kwa ajili ya huyo mtoto. Lakini sababu ya pili, inaonekana wazi ya kwamba Mwibrania alipokuwa anataja jina, alipokuwa anatoa jina kwa mtoto, alikuwa anazungumzia habari za maagano, alikuwa anazungumzia habari za upya, ya kwamba jina hilo lilikuwa linaashiria ya kwamba kuna ukale uliokuwepo, na sasa jina linapotolewa kuna upya unaoingizwa. Na ndiyo maana utajikuta ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 17 mstari ule wa 5, msomaji, unakuta mtu anaitwa Abram. A B R A M U, Abram. Lakini Mungu anapoamua kuingia maagano na Abram ili yeye awe katika agano la kuwa baba wa mataifa, anabadilisha jina lake, anamuita Ibrahim. Soma msomaji.
Wala jina lako hutaitwa tena Abraham,
Anasema jina lako hutaitwa tena Abram,
lakini jina lako litakuwa Ibrahim,
lakini jina lako litakuwa Ibrahim,
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
kwa sababu nimekuweka kuwa baba wa mataifa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ngeukie jirani yako mwambie bado hujaelewa. Na fungu la 15 anamwambia mke wake Sara, anamwambia wewe jina lako litabadilika. Soma msomaji.
Mungu akamwambia Ibrahim,
Anamwambia Ibrahim Taratibu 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 taratibu.
Sarai.
Amemtoa Abram, amempeleka kuwa Ibrahim.
Ibrahim.
Sasa anamwambia hata mkewe lazima kitu kibadilike. Yani iko hivi, wewe mama uliyeko hapa ambaye unatamani badiliko kwa mme wako, inawezekana kabisa sana kwa maombi, kwa sababu Mungu anapoangalia ombi lako unaloliomba anazingatia familia yako nzima.
Amen.
Hamna watu hapa.
Amen.
Mungu anazingatia sana ombi lako wewe ambaye uko kwenye familia, kwa kuangalia pia familia yako. Kwa hiyo 15 anasemaje?
Amen. Mungu akamwambia Ibrahim,
Anamwambia sasa Ibrahim kutoka Abram, anasema Sarai, S A R A I, Sarai,
Sarai mkeo Hutamwita jina lake Sarai,
Hutamuita jina lake Sarai.
kwa kuwa
There is something here. Kwa kuwa
jina lake litakuwa Sara.
jina lake litakuwa Sara. Ninamtoa sasa na ninamuingiza kwenye agano la yeye kuwa mbaraka kwa mataifa. Na lazima ninapomuingiza hapa, kuna kitu lazima kibadilike. Na moja ya vitu ambavyo lazima vibadilike, sema mkutano, ni jina lake.
Amen.
Sasa mgeukie jirani yako muulize, hivi wewe jina lako ni nani? Ndio pale sasa mnazaa mtoto, mnamwambia huyu ataitwa Sikujua. Ndio pale sasa mnazaa mtoto, unasema huyu ataitwa Sikudhani. Ndio pale mnazaa mtoto, mnamuita jina Masumbuko. Ndio pale mnazaa mtoto, mnamuita jina nani?
Mateso,
Mateso. Ndio pale unazaa mtoto unamuita jina nani?
cha usiku,
Cha usiku. Ndio pale unazaa mtoto unamuita jina nani?
tabu.
Ai! Dada samani, hatuzungumzi wewe. Usiwe na shida sana na hilo jina walilokupa, ni wazazi walikupa. Walikuita Tabu, walikuita cha usiku, walikuita Mateso. Yaani nyie vijana ambao mnakuwa, ambao mna fursa za kuita majina, kaa kwa utulivu unapofikiria kuita jina.
Amen.
Sasa Waebrania majina yalikuwa na thamani kubwa sana. Ndio maana Lea alipokuwa anawapata watoto wake, Ruben ilikuwa na maana, Simeon ilikuwa na maana, Lawi ilikuwa na maana, Naftali ilikuwa na maana. Majina yote ya wote wanaowakilisha watoto 12, ukisoma kitabu cha Mwanzo 30, kila mtu aliyezaliwa, na wote hawa walitoka kwenye matumbo ya wanawake wanne, wake wawili wa Yakobo, lakini pia wale wajakazi wawili, mmoja wa Lea mwingine wa Rahel. Kama bado uko na mimi na unasikiliza, sema amina. Kwa hiyo majina yalikuwa na maana, na Mwebrania alikuwa anajua kabisa ya kwamba jina ni sawasawa na pumzi, pumzi inayoleta uhai, pumzi ambayo inaleta tabia. Mwebrania ukimfuata ukamtafuta ukamuuliza, hivi maana halisi ya hili neno jina ni nini? Anakwambia ya kwamba maana ya jina ni tabia. Kwamba tunaposema jina tunazungumzia habari ya tabia, kwa sababu ni pumzi, ni kitu kinachokufanya utembee, ni kitu kinachokufanya ufikiri, ni kitu kinachokufanya yani mtindo wako wa maisha uwe jinsi ulivyo. Bahati mbaya sana, sikuwahi kupata nafasi ya kumuuliza baba kwa nini aliniita Shukrani, kwa sababu ameshalala. Lakini nikawa najiongeza nikiangalia majina yetu nyumbani. Wa kwanza anaitwa Asifiwe, ni wa kike. Alafu wa pili anaitwa Shukrani. Sasa sijui baba na mama walichanganyikiwa wapi kwenda kwa watatu. Sasa watatu, mgeukie jirani yako mwambie utamuuliza outbox. Jina. Sasa Mwibrania anaangalia kwa ukaribu sana. Anawaza mbali, anaangalia mbali mno. Ukimtafuta unarudi sasa kwenye kutafakari kisa cha huyu bwana ambaye alikuwa anaitwa Cassius Clay. Cassius Clay ni mpiga masumbwi wa miaka ya mingi sana ya huko nyuma. Wengi mnamfahamu kama Muhammad Ali, lakini kabla ya kuitwa Muhammad Ali alikuwa anaitwa Cassius Clay. Na alipokuwa anaitwa Cassius Clay, wakati ndio amebadilisha Kuitwa jina tofauti, kwa maana ya kwamba ameamua kuingia kwenye imani nyingine, alikutana na pambano la mtu mmoja enzi hizo. Na walipokuwa wanafika kwenye sehemu ya maandalizi ya uringo, kawaida kwenye boxing mnapofika pale, kwanza mnaanza kupimwa uzito, na mnapopimwa uzito timu zote mbili zinakuwa mahali pale. Kwa hiyo mnaweza mkabadilishana maneno kidogo, na mnapobadilishana maneno, miongoni mwa maneno yaliyobadilishwa na hao wapiga masumbwi siku hiyo ilikuwa ni kwamba huyu aliyekuwa anaitwa George Foreman, yeye alimuita kwa jina lake la kwanza ambalo alikuwa nalo, akamwambia Cassius Clay, I will beat you. Akamwambia Cassius Clay, nitakupiga. Cassius Clay wakati huo amebadilisha jina, anamwambia mimi hilo sio jina langu, niite kwa jina langu. Anamuita tena Cassius Clay. Jamaa anapandisha mori, anataka kumsogelea, hawa wanazuia. Anasema niite jina langu halali. Anamwambia Cassius Clay. Niite kwa jina langu halali, Cassius Clay. Kwa hiyo hasira zinapanda za huyu jamaa, lakini anashindwa kufanya chochote. Wanamwambia subiri mpaka mechi itakapofika, subiri mpaka mechi itakapofika. Kama unafuatilia, hebu nipungie mkono. Kwa hiyo anamwambia subiri mechi itakapofika. Siku ya mechi ilipofika, walipoingia katika ulingo, huyu Cassius Clay alikuwa na hasira kali sana. Kwa hiyo alianza kwa vurugu kubwa sana. Wale wazee wa zamani watakuwa wanakumbuka, wale walikuwa wanafuatilia boxing. Alianza kwa vurugu kubwa sana na alimpiga. Alikuwa na uzoefu wa kuwapiga watu ndani ya raundi ya kwanza au raundi ya pili. Ukifaulu ukaweza raundi ya kwanza, kwa hakika kwa kipindi hicho raundi ya pili lazima kuweke chini. Kwa hiyo raundi ya kwanza imeenda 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 imeenda, akamchochea ngumi za kutosha. Wakati anampiga anamwambia ninaitwa nani? Anampiga tena, ninaitwa nani? Anampiga tena, ninaitwa nani? Anampiga ngumi nyingine, anamuuliza unaitwa nani? Huyu George Foreman anikana kwamba analemewa, lakini akiambiwa ninaitwa nani, anamtaja Cassius Clay. Anamlima nyingine, naitwa nani? Cassius Clay. Anampiga nyingine, naitwa nani? Cassius Clay. Anamchanganyia nyingine, anamuita naitwa nani? Cassius Clay. Alikuwa anampiga ngumi mfululizo akitaka atamke jina lake lile ambalo yeye anajua ndilo analoitwa. Lakini huyu bwana anasema hamna, wewe ni Cassius Clay. Mnanitazama hivyo, mgeukie jirani yako muulize, kwani wewe unaitwa nani? Sishughuliki na jina lako Mafuru. Kumbe kuna Mafuru hapa. Samahani mzee, nilikuwa napita tu. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 12, ukienda ukasoma kuanzia fungu la 4, msomaji naomba tusome hapo ili muelewe vizuri. Waamuzi sura ya 12.
Fungu la 4.
Mgeukie jirani yako mwambie soma neno. 12. Waamuzi Ndio, fungu la 4.
12. Ndipo Yefta akawakutanisha watu wote wa Gileadi,
Ndio akawachukua watu wa Gilead na akaenda kupigana na Efraim.
na kupigana na Efraim, Na hao watu wa Gilead
Na hao watu wa Gilead
wakawapiga Efraim,
wakawapiga Efraim,
kwa sababu walisema,
kwa sababu walisema, ninyi wa Gilead
ninyi wa Gilead ni watoro mliotoroka Efraim,
ni watoro mliotoroka Efraim,
mnaokaa kati ya Efraim
mnaokaa kati ya Efraim Na kati ya Manase.
na kati ya Manase.
Endelea kusoma.
Nao Wagileadi wakavishika vivuko vya Yordan,
Nao wa Gilead waliokuwa wamewapiga wa Efraim wakashika vivuko vya Yordan,
kinyume cha hao wa Efraim.
Kinyume cha hao wa Efraim. Yani wa Gilead wakaja wakakaa katikati. Hapa kuna Jordan, wakakaa katikati, wakashika vivuko vya Yordan, ambapo Waefraimu wamezoea kuvuka, wakavishika.
Na walipokuwa wamevishika, soma tumalizie.
Fungu la 5.
Ndio.
Nao wa Gileadi wakavishika vivuko vya Yordani kinyume cha hao wa Efraim.
Wakavishika. Ndio.
Kisha ilikuwa
Kisha ilikuwa
hapo watoro waliotoroka Efraim,
watoro wanaotoroka Efraim, kwa sababu lengo la kushika hivi vivuko ni kuhakikisha ya kwamba Waefraimu wote wanauawa.
mmojawapo hapo watoro waliotoroka Efraim,
Hapo watoro walipotoroka Efraim,
mmojawapo aliposema niache nivuke,
wanapofika kwenye kivuko wanawaambia wa Gilead. Sasa mgeukie jirani yake mwambie, sikiliza, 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 akikuacha hapa umepotea mazima. Wanafika kwenye vivuko wa Efraim, wanasema tuache tuvuke.
Nivuke. Hao watu wa Gileadi wakawaambia,
Hao watu wa Gilead wanasema, je,
je, wewe u Mwefraimu?
kwani wewe unayetaka kuvuka huku, hivi wewe ni Mwefraimu kweli? Nakuuliza, wewe ni Mwefraimu kweli? Unataka uvuke kutoka huku uje ng'ambo hii, hivi wewe ni Mwefraimu? Wanaulizwa, wewe ni Mwefraimu? Dada, usinitolee macho hivyo, nakuuliza wewe ni Mwefraimu? Mgeukie jirani yako mwambie bado hujaelewa. Soma
Kwamba alisema la.
kwamba alisema la. Kwa hiyo anajua akisema mimi ni Mwefraimu atauawa. Kwa hiyo anasema hamna, hamna, mimi sio Mwefraimu. Mimi sio Mwefraimu, mimi sio. Ehe, akasemaje msomaji?
Ndipo akamwambia,
Ndipo wa Gilead wakamwambia sasa, haya, umesema wewe sio Mwefraimu.
haya, tamka sasa neno hili,
Sasa kwa kuwa umesema wewe sio Mwefraimu, tamka jina hili.
Shiboleth.
Sema Shiboleth. S H I B O L E T H. Shiboleth. Tamka sasa. Kama wewe sio Mwefraimu, tamka hilo jina Shiboleth. Sikia mtu alivyosema sasa hapo. Someni andiko, sikia alichosema. Alisemaje? Msomaji anacheka. Jamani, mnitafutie msomaji mwingine. Msomaji anacheka. Alisemaje?
Naye akasema Siboleth.
Ndio. Usiposoma andiko utachanganyikiwa.
Nimekumbuka thithi thithi.
Limeandikwa hapo.
Nimekumbuka thithi thithi.
Sasa msinichanganye, mimi sijasema fifi fifi. Ameambiwa hivi, wewe ni Mwefraimu. Mzee, wewe ni Mwefraimu. Kama wewe unasema sio Mwefraimu, kuna njia rahisi ya kukujua. Kuna njia rahisi. Kuna njia rahisi ya kukutambua ya kwamba wewe ni Mwefraimu au sio Mwefraimu. Tamka hili jina. Sema Shiboleth. Come on. Shiboleth. Alafu huyu sasa anayevuka hapa, huyu ambaye alikuwa hapa anasema mimi sio Mwefraimu. Mimi sio Mwefraimu. Mimi sio Mwefraimu. Anaambiwa taja sasa Shiboleth. Anasema, anaogopa kutamka. Wanamwambia tamka, tutakuua. Anasema Siboleth. Kwa kukosea jina, msomaji, watu wangapi walikufa?
Kwa maana hakuweza kufanya midomo yake kutamka neno hilo sawasawa.
Ndio.
Ndipo wakamshika
Ndipo wakamshika kwa kukosea jina,
na kumuua hapo penye vivuko vya Yordani.
wakamuua kwenye vivuko vya Yordan.
Basi wakaanguka.
Basi wakaanguka mahali hapo
Wakati huo watu 42,000 wa Efraimu.
watu 42,000 kwa kukosea jina. Watu 42,000 wakaanguka kwenye kivuko kwa kukosea jina.
Geukie jirani yako muulize, hivi wewe unaitwa nani? Kama jina ni tabia, ninakuuliza wewe unaitwa nani? Kama jina ni tabia, usiniambie unaitwa Tabu. Usiniambie hivyo sasa hivi. Ninashughulika na kile ambacho wanadamu wengine hawajui. Kuna jina linalokustahili wewe kulingana na tabia ulionayo. Usiniambie unaitwa Dorcas. Tabia ulionayo nyuma ya Dorcas ni nani? Usiniambie unaitwa Cha Usiku. Tabia iliyoko nyuma ya Cha Usiku ni nani? Don't tell me unaitwa Mchungaji Shukrani Mtaki. No! Niambie kilichopo nyuma ya jina la Shukrani Mtaki. Your character. Tabia yako. Ndiyo, ni kweli unaitwa Solomon. Lakini kwa nini ndani ya jamii unayozunguka watu wanakuita Fataki? Tabia. Ni kweli unaitwa mke wa mtu na wewe ni Grace, jina zuri sana. Lakini kwa nini wanaokuzunguka wanasema yule ni mchepuko wa Daudi? Samani jamani, mimi siwafahamu. I do not know you. Mimi nahubiri neno. Mimi nahubiri neno. Ukiwa na ujasiri, kuna siku nitakwambia kwa nini. Kuna vingine Roho tu anaongoza yeye, sio mimi. Ni kweli unaitwa. Sasa nipunguze kutaja majina ya watu. Ni kweli. Ni kweli unaitwa Esther. Lakini kwa nini wanaokuzunguka kila wakikuona unapita wanasema SACCOS ya mji hii? Ni kweli unaitwa Neema na ni jina zuri sana. Lakini kwa nini watu wanaokuzunguka wakikuona dada wanasema huyu hapa Shihata wa Kizota? Na kwa taarifa yako, Shihata maana yake Shirika la Habari Tanzania. You know everything. Unajua kila kitu. Yaani wewe ndiye unayejua kuvunja chumba za watu, wewe ndiye unayejua kusema kila kitu kinachoendelea Kizota, Shirika la Habari Tanzania. Geukie jirani yako muulize, hivi unaitwa nani? Kama una hiyo nguvu, anza kumuuliza unaitwa nani? Sishughuliki na jina lako George. Hapana, hapana. Tunataka kujua nyuma ya pazia George ni nani? Yes. Ndiyo, wewe ni kijana mzuri sana na unaitwa Grayson. Lakini nyuma ya Grayson, jamii inapokutazama, wewe unaitwa nani? Wanaweza wakakuona tu unapita, maskini wa watu, wewe unapita, lakini huku nyuma wanasema jogoo wa mtaa anapita. Ndiyo kweli unaitwa Angel, ni kweli, lakini jamii inakuelewaje? Wakikuona unapita Wanasema oh, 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 jamvi la wageni linapita. Wewe ni nani? Giza likiingia, wewe ni nani? Ukiwa kwenye sherehe, wewe ni nani? Wakati wa mazishi, wewe ni nani? Kazini, wewe ni nani? Kwenye ajira yako, wewe ni nani? Ofisi ya fedha ikikutazama, ikiangalia, wewe unajua kabisa kabisa unaitwa hili silisemi, lakini unaitwa fulani. Alafu ukipita tu hivi ofisini wanasema Kipanga amepita. Wewe ni nani? Ofisi ya fedha ikikuangalia inasema huyu ndio yule mchapisha risiti. Wewe ni nani? Yakobo hakuwa na jina zuri. Yakobo amekuwa ni mlaghai wa muda mrefu. Amechukua right ya kuzaliwa ya kaka yake, na jina lake linamaanisha mdanganyifu. Lakini baada ya kuelewa pambano lililopo kati yake, akafika mahali Yakobo akasema hapana, hichi kitu lazima nishughulike nacho. Ukimtafuta kwenye Mwanzo 32 na kuendelea hapo, Yakobo anafika mahali wakati anataka kupatana na ndugu yake, anaamua aondoe mifugo, anaondoa mpaka wale wajakazi, mpaka dakika ya mwisho anaondoa watoto. Anafika mahali anaondoa mpaka wake zake, anaamua anabaki mahali yeye mwenyewe, kwa sababu anataka kukutana na ndugu yake Yakobo. Katika usiku ule wa pambano kali, anakutana na mtu asiyemjua, na mwereka unaanza, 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 unachukua dakika za kwanza, za pili, masaa yanapita, masaa yanakwenda. Yakobo bado yuko kwenye pambano, anapambana, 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 anapambana. Huyu anayepambana naye anamwambia niachie. Yakobo anasema sikuachii. Anasema niachie. Yakobo anasema sikuachii. Anasema niachie. Yakobo anasema sikuachii. Yakobo anafika mahali anasema sikuachii mpaka unibariki. Na anaposema sikuachii mpaka nibariki, huyu mtu anasema hivi, kwani wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Nataka usiku huu wa leo ukiri, uniambie wewe unaitwa nani? Yakobo anasema mimi ninaitwa Yakobo. Anasema mimi ni mdanganyifu. Sio habari za kuambiwa na watu, ninajielewa kabisa, mimi ni mdanganyifu. Yakobo anasema mimi ni mwizi. Na anaposema hivyo, ndipo yule mtu wa Mungu, Mungu mwenyewe anamwambia kwamba tangu leo hutaitwa Yakobo. Mmehama. Anasema tangu leo hutaitwa Yakobo.
Amen.
Jina lako litabadilika. Kutoka Yakobo utakuwa Israel. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Jioni hii ya leo, usije kwa Bwana kwa hadithi ndefu.
Nataka umwambie unaitwa nani. Yesu katika Yohana 1 mstari ule wa 47 anamuona Nathaniel anakuja. Anapomwona Nathaniel anakuja, msomaji, neno linasemaje?
Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake,
Akamwangalia Nathaniel anakuja kwake,
akanena habari zake,
akanena habari zake, tazama,
tazama, Mwisraeli kweli kweli,
Mwisraeli kweli kweli,
hamna hila ndani yake.
hamna hila ndani yake. Jioni hii ya leo, unataka kwenda na familia yako? Ruhusu ufahamu wako utambue tabia mbaya ulio nayo inayokupa jina ulilo nalo kulingana na tabia yako, na umwambie Yesu, ninaomba jina langu libadilishwe. Kutoka Abraham niwe Ibrahim, kutoka Sarai niwe Sara, kutoka Yakobo niwe Israel. Jina langu libadilishwe. Nataka nivae tabia yako. Unaitwa nani nyuma ya jina hilo? Sitafuti sana kujua jina lako ulilopewa na wazazi wako, ila kama jioni hii ya leo umetambua jina ulilo nalo kulingana na tabia yako, na hiyo tabia haiendani na Bwana, haiendani na Bwana, unajua kabisa hiyo tabia haiendani na Bwana, chukua hiyo hatua. Utajiombea we mwenyewe, alafu uchukue hiyo hatua. Utajiombea we mwenyewe, alafu uchukue hiyo hatua. Unaitwa nani? Jiombee mwenyewe kuhusiana na hiyo tabia. Jiombee mwenyewe. Kisha maliza kuomba. Jioni hii ya leo natamani kuomba na watu wachache, sio wengi. Natamani kuomba na wale ambao wanajua tabia zao na wanasema, kwa tabia hii mimi ninahitaji badiliko. Wachache sana, sio wengi. Hao watajua cha kufanya. Tunapozungumza habari ya majina, inaenda mbali zaidi. Unaposikia majina yaitwapo Polo na mimi niwepo, majina yatakayoitwa ni wale ambao wana tabia za Yesu. Wataitwa watu wenye tabia za Yesu. Mchana ulisimama mbele za Bwana ukasema, nataka nisimame mbele za Bwana. Miongoni mwa kazi zinazofanyika ukisimama mbele za Bwana, anakueleza tabia yako na anasema, mwanangu, ninaomba ubadilike. Jioni ya leo sio umati mzima. Tafakari.
Alafu chukua hatua. Kwa sababu siku ile watakatifu watakapoamka, majina yaitwapo, unatamani na wewe uwepo kwenye kambi hili jioni ya leo. Chukua hatua. Chukua hatua. Si unajua wewe sio Glory? Si unajua wewe sio Neema? Si unajua wewe sio Daudi? Si unajua wewe sio George? Si unajua wewe sio Mafuru? Yesu anamulika hapo. Chukua hatua. Mimi tutende kwa Yesu mchana kubwa, tutangaze kote pendo lake kuu, nayo kazi itakapotimika, majina yaitwapo, majina
Imekuwa
jioni hii ya leo nina uhakika kwamba umeletwa na Roho wa Mungu, ila sina uhakika kwamba unaelewa haya maamuzi uliyoyafanya. Sina uhakika. Ni vizuri mkielewa ya kwamba Mlango wa rehema unaanza kufungwa kwanza kwenu mlioko makanisani. Kwa hiyo si kwamba mna muda mrefu sana wa kucheza hivyo mnavyocheza. Hapana. Ningewaza hivi, mnamkumbuka yule mfanyakazi wakati Petro amemkana Yesu, aliondoka akaenda mahali kuota moto. Huko shughuli zinaendelea za kusulubi Yesu. Wakati anaota moto hapa, akapita mjakazi akaja akasema, hivi wewe si ni miongoni mwa marafiki wa yule? Hata ukijificha ukasema sio mimi, tabia yako ilishajulikana. Petro akasema, hamna, mimi sio mimi. Akamwambia, hamna, ndio wewe. Hata unavyozungumza ni mmoja wa wale, ni wewe. Yesu anamwona Nathaniel anasema, mtazameni. Anaitwa Nathaniel lakini ni Mwisraeli kweli kweli. Hivi kweli wewe ni Mkristo? Unaweza ukajitambulisha mbele za watu ukasema mimi ni Mkristo. Jina lako ni nani? Pastor Maseke, chukua mic. Nilisema kuna mzee mwingine wa kanisa apewe mic. Pastor Chiragi yuko wapi? All right. All right. Pastor Bihen, chukua mic. Wito wangu leo kuja hapa ni sawa. Kuja hapa ni sawa. Ila natafuta mtu mmoja, mmoja tu, mmoja ambaye yeye kwa dhati kabisa anasema kwenye kambi hili ninataka nifanye agano na Mungu. Kuna tabia imenilemea, ni nzito mno. Nataka nifanye agano na Mungu aingilie kati. Kwa sababu neno linasema hamjashindana na dhambi hadi kumwaga damu. Anasema. Lakini leo kuna mtu, huu wito ni wa mtu, sio watu. Mtu anasema mimi nina tabia moja ambayo ni ngumu mno, ila natamani Bwana anishindie. Mtu, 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 mtu. Enda hapo.
Jana, nimejitoa juzi, nilikuwa sijajitoa. Nahitaji nibatizwe. Yawezekana hata ulirudi nyuma ukaondolewa kwenye vitabu, nasema nahitaji nibatizwe. Nyie mtakuja hapa, mtakuja hapa, mtakuja hapa. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Sasa nataka nitoe maisha yangu kwa Yesu. Nahitaji kubatizwa. Tembea. Tembea kabla ya watakatifu wa Bwana hawajaomba. Mungu akubariki mzee. Mungu akubariki. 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 Tembea. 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 Mungu akubariki. Mungu akubariki na mtoto wako. Kesho ni siku nyingine. Kama una muda wa kutoa maisha yako kesho, kama unaubia na Mungu kwamba kesho utakuwa hai, basi unaweza ukabaki umetulia. Lakini kama huna uhakika na kesho yako na hujabatizwa, tembea. Tembea, sogea hapa mbele. Tembea, sogea hapa mbele. Tembea, sogea hapa mbele. Tembea, sogea hapa mbele. Sisi hapa mbele
Baraka gani tena amani
na hili kundi tulioko hapa na wale wanaenda kubatizwa, tutapiga magoti. Ataomba mzee wa kanisa, ataomba mchungaji Thomas, ataomba mchungaji Maseke.
Yesu tege
Jioni hii ya leo nimeacha Roho azungumze na nyie.
salama bila hatari
Chukueni hatua
tege
ya kubadilisha tabia zenu. Yesu yuko karibu na anakuja haraka sana.
Mwokozi Yesu.
Mwizi asiibe tena. Mzinzi asizini tena. Msengenyaji asisengenye tena. Yesu karibuni anakuja.
Amen.
Mlango wa rehema utaanza kufungwa kwa wale wanaodai wameishika kweli. Mungu awapiganie. Mmefanya maamuzi, atawatetea.
Amen.
Atabadilisha majina. Abraham, Ibrahim. Sarai, Sara. Yakobo, Israel. Sauli, Paulo.
Paulo.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako Bwana. Hata nafasi hii ambayo tumeipata kupiga magoti mbele zako ni kwa sababu tu wewe umetuwezesha siku ya leo kuja mbele zako Bwana. Hatuna ujanja wote ule ambao tunaweza kujivuna sisi, maana sisi ni wadhambi. Mungu wetu, tunanyenyekea chini ya mapenzi yako jioni hii, tukileta mioyo yetu, tukileta nafsi zetu mbele zako Bwana.
Tusamehe Mungu wetu, tuhurumie makosa yetu,
Amen.
Amen.
tuumbie mioyo mipya na mawazo mapya Bwana ambayo yanafaa kukaa mbele zako. Jioni hii tunaliweka kutano hili mikononi mwako. Wote tumepiga magoti mbele zako tukileta shukrani zetu na kuungama dhambi zetu mbele zako. Mungu wetu, pokea shukrani zetu na pokea toba yetu.
Amen.
Lakini tunapojitayarisha kwa ajili ya maombi makuu kwa ajili ya nafsi zetu, Mungu wetu, tunaomba upokee maombi yetu na upokee nia zetu hizo Bwana.
Amen. Amen.
Kila mtu ambaye ana nia moyoni mwake kwamba Bwana anahitaji kukuita na kubadilika, Mungu wetu, pokea badiliko la tabia zetu.
Amen.
Tusemeje Bwana? Tunakuja kama tulivyo, tupokee, tuhurumie, tubadilishe na utusamee dhambi zetu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Lakini badilisha nia zetu na familia zetu pia, watoto wetu, wake zetu na hata
Ndio. Amen.